Karibu katika kipindi cha leo. Utakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko na hii ni Wiki Elimu. Na siku ya leo tunakwenda kuzungumzia tatizo au ugumu wa kukojoa au kupata shida wakati wa kukojoa kwa wanaume. Kwa hiyo karibu nami nikwambie nini cha kufanya. Karibu katika kipindi cha leo. Matatizo wakati wa kukojoa kwa wanaume wengi huwa yanaanza uzeeni na huwa yanasababishwa na kuongezeka ukubwa wa tezi dume. Tezi dume ni tezi inayopatikana chini kidogo ya kibofu na huongezeka ukubwa kadri umri unavyoongezeka. Kuongezeka kwa tezi dume hakusababishwi na saratani, lakini kwa baadhi ya nyakati inaweza kuambatana na saratani. Kadri tezi dume inapoendelea kukua, inabana kibofu na kusababisha matatizo kama vile kushindwa kuzuia mkojo. Mgonjwa hawezi kusubiri kabla ya kwenda kukojoa, yani akichelewa tu anajikojolea. Sasa mgonjwa anapata hamu ya kukojoa mara kwa mara. Hii ni pamoja na usiku, mkojo unakosa nguvu unapotoka na unadondokea miguuni kama matone anapokuwa anakojoa, na wakati mwingine mgonjwa anakuwa na hisia kuwa anahitaji kukojoa hata baada tu ya kumaliza kukojoa, yani amemaliza kukojoa lakini bado anaendelea kujihisi. Sasa huwa swala kama hili linatokea. Ni vizuri kutafuta usaidizi wa daktari kama unahisi tumbo linauma, limevimba na mkojo hautoki. Na hii inatokea kama mkojo umeziba kabisa, hauwezi kutoka, unakuta tumbo linajaa, linauma, linavimba na mkojo unakuwa hautoki. Hapa ni vizuri kumwona daktari haraka sana akakusaidia. Lakini ni vizuri pia ukapanga kumuona daktari mapema iwezekanavyo kama unapata shida kukojoa, au kama kuna damu kwenye mkojo, au kama unahisi maumivu wakati wa kukojoa. Kama unatumia dawa uliopewa duka la dawa na unadhani kuwa inasababisha shida kuwa kubwa zaidi, dawa kama vile za mafua ambazo tunaita decongestants au dawa za kudhibiti ugonjwa wa sonona, hizi antidepressants, zinaweza kusababisha ukapata shida kubwa zaidi au kaongezeka shida ikawa kubwa zaidi. Kwa hiyo ni vizuri kumuona daktari. Lakini kwa kipindi hiki unaweza ukafanya mambo yafuatayo ukiwa nyumbani ili kutegemeza matibabu anayokupatia daktari ili kusaidia kupunguza dalili zako. Cha kwanza, kunywa maji angalau glasi 6 mpaka 8 kwa siku ili mkojo usiwe mzito sana ukaleta karaha wakati wa kukojoa. Lakini pia epuka kunywa maji mengi sana kwa wakati mmoja, kwa sababu ukifanya hivi itasababisha upate hamu ya kukojoa wakati huo huo. Kwa hiyo epuka kufanya hivyo, kunywa maji taratibu taratibu. Kojoa pale tu utakapohisi kibofu kimejaa mkojo. Kojoa taratibu bila haraka ili mkojo utoke wote kwenye kibofu. Wakati mwingine kama una choo cha kukaa inasaidia, ukikaa kwenye choo cha kukaa inasaidia mkojo kutoka taratibu. Kama unaamka mara nyingi sana usiku, kunywa vinywaji kidogo wakati wa jioni na epuka kunywa vinywaji masaa machache kabla ya kulala. Kojoa kwanza kabla ya kwenda kulala pia. Lakini pia punguza matumizi ya kahawa, chai, kola na pombe. Vinywaji hivi vinasababisha kibofu kujaa haraka na kusababisha uhisi hamu ya kukojoa kwa ghafla. Epuka kunywa vinywaji vya viwandani vyenye kaboni kama vile soda, matunda ya jamii ya mdimu na juisi zake. Ni vizuri ukaziepuka pia. Epuka kula pia vyakula vyenye pilipili nyingi au viungo vingi vinaweza kusababisha kibofu kikawashwa na ukapata hamu ya kukojoa. Unaweza kufanya mabadiliko yafuatayo kwenye mfumo wa maisha ili kupunguza matatizo wakati wa kukojoa kwa wanaume. Mambo haya yakifanyika yanaweza kuboresha na kupunguza dalili kadri muda unapokwenda. Kwa hiyo punguza uzito, punguza uzito. Uzito mkubwa unaongeza ushinikizo kwenye kibofu. Kwa hiyo punguza uzito kadri inavyohitajika. Fanya mazoezi mara kwa mara. Mazoezi yanapunguza dalili zinazosababishwa na kuongezeka ukubwa wa tezi dume. Kwa hiyo kama ukikaa bila mazoezi, dalili zinaweza kuongezeka zaidi. Kwa hiyo ni vizuri ukafanya mazoezi. Jambo zingine ni vizuri kuongea na daktari mara tu unapoanza kuona dalili zinazotokana na kuongezeka ukubwa wa tezi dume. Kama unaona kwamba dalili zinaanza kutokea, ni vizuri kumwona daktari, atakushauri vizuri zaidi na akakupatia mpango mzuri wa matibabu ili uendelee kuishi maisha ambayo ni bora. Asante sana kwa kuwa nami mpaka wakati mwingine. Hii ilikuwa ni Wiki Elimu. Asante.